Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Disemba 12, 2019. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nina gazeti la Tanzania Daima ambalo ndilo naanza nalo kwa asubuhi ya leo. JPM Mbowe washtua nchi. Ndiyo habari kubwa katika gazeti hili. Mwanafunzi abakwa hadi kufa, habari ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 5. Mfungwa agomea msamaha wa JPM, Mkapa waongoza waombolezaji kumwaga Mufuruki. Treni ya moshi yaliza wenye mabasi, lakini siasa Pambalu Moza wang'ara Bavicha. Lakini habari nyingine katika upande wa habari za michezo ikiwa inatuambia Yanga yanuka madeni, Kili Stars yafufua matumaini. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima, DCI yawasha moto, atangaza mpango kabambe kunasa wapigaji kuelekea Christmas mwaka mpya. Wanaopanga uhalifu maeneo ya mipakani wakiingia hawatatoka salama. Maajabu ya madini samaki kwa ukuaji wa pato la taifa. Mapato yake kwa miezi mitatu tu sasa yanatosha kujenga madarasa ya sekondari 27,384. Lakini tani 448,474 kiasi cha samaki waliovuliwa mwaka 2018 2019. Dr. Bashiru alivyowatikisa kina Maalim Seif Zanzibar, ni gazeti la Uhuru hili. Kilimanjaro Stars yaanza kusaka mamilioni ya Mo, lakini hukumu ya kesi ya akina Malinzi ni leo. Lamine Moro apewa siku 7 Yanga, ni gazeti la Uhuru hili. Gazeti la Majira, msamaha wa rais ni shangwe magerezani, waliofungwa kwa mauaji nao uhuru, mmoja afunguka. Mkuu wa magereza nchini asema ni msamaha wa tofauti, auangalii makosa. Mkapa aongoza mamia kuagwa kwa Mufuruki, azikwa Kisutu. Magufuli aanika mafanikio mapato ya sekta ya uvuvi. Rais Shein azindua nyumba ya RC Mwanza, NGO kufanya uchunguzi kansa ya matiti tezi dume bure. Mfumuko wa bei waongezeka. Kili Stars yalipa kisasi kwa Zanzibar Heroes, wachezaji wapata mzuka ahadi ya Mo Dewji. Yanga yaweka wazi madeni yake kubadili mfumo. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu wenyewe wakwambia, nimekaa gerezani miaka 19 kwa kuonewa. Ni mfungwa aliyepata msamaha wa Rais Magufuli, adai alibambikiwa kesi ya kubaka. Mamia wamwaga Mufuruki, lakini wasichana waogeshwa dawa kuvutia wanaume. Safu mpya baraza la vijana Chadema ni baada ya uchaguzi huo. Wanaume wanatumia majibu ya wenza wao kujua afya zao. Hiyo mtu aendi kupima, anasubiria mkewe akipima basi anajua naye yuko salama. Jumakini sifanye muziki kwa ajili ya tuzo, ni habari hiyo katika upande wa habari za michezo. Kilimanjaro Stars yazinduka CECAFA. Msola atuliza mambo Yanga. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia sauti za maridhiano za tawala kila kona. Viongozi wa dini, wachambuzi, wanasiasa waunga mkono jitihada hizo. Wanasema hiyo ndiyo dawa ya kuleta amani, umoja na mshikamano zaidi. Mufuruki alivyoona kifo chake azikwa daa. Mfumuko wa bei juu. Lakini habari nyingine inasema mfungwa aliyesamehewa na Magufuli agoma kwenda nyumbani. Habari hii katika ukurasa wa 3. Pambalu awa mwenyekiti mpya wa Bavicha. Dawa bora zaidi katika kufubaza VVU sasa rasmi nchini. Katika upande wa habari za michezo, bilionea Mufuruki aacha alama golf, lakini Yanga maji ya shingo, Ditram Nchimbi baba lao. Ni baada ya kufunga goli jana katika CECAFA huko. Gazeti la Nipashe, mfungwa agoma kutoka gerezani, ni aliyepata msamaha wa JPM, mwingine atoka akiwa na mtoto, MRC wasimamia mchakato. Balozi Marekani ya mwaga chozi kumlilia Mufuruki. Ukosefu wa madarasa wasababisha wanafunzi kwenda shuleni Februari. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Yanga tumelemewa madeni, Sane ondoka, Lamine azuiwa Simba, watangaza kusaka mwekezaji huku akimtaja Prujim. Baka Vidal sahau kuondoka Januari, Mo Achagiza Kili Stars kuiua Zanzibar. Gazeti la Habari Leo linatuambia simulizi za wafungwa waliosamehewa na JPM. Lakini habari nyingine anasema sembe mchele vyapaisha mfumuko wa bei Novemba. Wasomi wanasiasa waunga mkono ujenzi wa taifa moja. Lakini Mwanza wanogewa sasa wataka Mei Mosi. Malipo waliolipukiwa mabomu balozi za Marekani da Nairobi yaiva. Mufuruki azikwa da Mwambi kuagwa leo. Halmashauri 31 za kwepa lungu la Magufuli. Upande wa michezo, Kili Stars yafufua matumaini challenge. Uongozi Yanga wakiri haujalipa mshahara. Matola Simba kimeeleweka. Miss Tanzania ang'ara Miss World. Katika upande wa gazeti la Risasi ambalo ndio nahitimisha nalo kwa siku ya leo, saa ya milioni 290 ya Mondi gumzo. Wakenya wamtolea povu kama lote. Lakini habari nyingine nasema imefichuka chupuchupu mwili wa Seti usizikwe. Kusaga aibuka ugomvi wa Safi na Fiesta. Ndoa ya Ambaluti Chali, madai ya kuomba talaka mke mwenza Queen Darleen hatoa ya moyoni. Gazeti la Risasi hilo ndilo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.